Rahabu, mwanamke kahaba na shujaa mwanzilishi wa falsafa ya wakala pacha, yani double agents katika ujasusi. Mtazamaji wa Busokelo TV, ungana nami Michael Ngilangwa nikikuletea undani wa simulizi ya kibiblia kuhusu mwanamke shujaa anayeenda kwa jina la Rahabu kama ilivyoandaliwa na Askofu Emausi Bandekile Mwamakula, mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki. Twende pamoja. Biblia inamtaja Rahabu kama kahaba wa Yeriko aliyewaficha majasusi wawili wa Kiisraeli wasiangamizwe na majasusi wa Yeriko. Yoshua sura ya 2 mstari wa 1 hadi 24 na Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15 na Yoshua 6 mstari wa 22 hadi 25 na Waebrania 11 sura ile ya 31, Yakobo 2 sura ya 25. Vile vile Biblia inamtaja Rahabu kama kining'ina yake Mfalme Daudi, kwa kuwa Rahabu ndiye aliyemzaa Boaz, ambaye alimzaa Obedi, ambaye alimzaa Yese baba yake Daudi. Lakini ukweli ni kuwa hadi sasa ni watu nini hasa ilikuwa ni kazi ya Rahabu. Yeriko ilikuwa ni nchi kubwa na yenye nguvu kubwa za kijeshi na kiuchumi. Ilikuwa na ujasusi uliotukuka uliotumia wanawake ambao walikaa mjini Yeriko. Wanawake wale walijifanya makahaba na walifanya kazi za ukahaba ili kuweza kuwadaka na kuwagundua wapelelezi na wavamizi wa kigeni. Rahabu alikuwa ni miongoni mwa majasusi wa kike waliotumiwa na jeshi la Yeriko. Aliweza kufanya hivyo mara kadhaa na alisaidia sana kuwadaka wavamizi. Alikuwa akitoa taarifa kwa majeshi ya Yeriko kila kulipotokea wavamizi, kwani wanaume wengi wageni walikuwa wakishawishika kufanya mahusiano naye kwa sababu ya uzuri wake, lakini pia na ukarimu wake. Ni vizuri tukaeleza hapa kuwa Rahabu hakuwa fukara, kwani aliweza kumiliki nyumba nzuri iliyokuwa na hadhi ya kuhifadhiwa tu wenye hadhi kubwa. Majeshi wa Israeli chini ya uongozi wa Yoshua yaliposhindwa kuipenya ngome ya Yeriko, yalituma majasusi kwenda kuipeleleza nchi ile. Majasusi yale yalimgundua Rahabu kama mwanamke jasusi wa jeshi la Yeriko, hivyo yakamwendea na kufanya naye urafiki. Mbinu za makachelo kuwatumia makachelo wa nchi adui kupata taarifa ilianzia hapa. Ndiyo maana makachelo wa Kimarekani, Kiingereza, Kirusi na Kiisraeli hutumia mtindo huu. Makachelo wa Israeli yalimshawishi Rahabu chini ya kiapo ili atoe siri za Yeriko na pia asitoe taarifa kuhusu uwepo wao nchini. Rahabu baada ya kupima aligundua kuwa mustakabali wa nchi ile ulikuwa unaangukia mikononi mwa Waisraeli. Hivyo akakubali kuwa wakala wao kwa masharti kwamba wakija kukamata nchi wasimsahau. Rahabu alifanya makubaliano au mkataba wa kikachelo na majasusi wa Israeli, na yeye akaorodheshwa kama mmoja wa makachelo wa Kiisraeli. Wakati wote huo, Rahabu aliendelea kuwa kachelo pacha, yaani wa Yeriko na Israeli. Siku Wakanani walipogundua kuwa Rahabu alikuwa akiwahifadhi makachelo wa Kiisraeli, waliamua kuvamia makazi yake ili kuwakamata. Rahabu alitumia mbinu za medani katika ukachero, akawaficha majasusi wa Kiisraeli. Aliwadanganya makachelo wa Yeriko na kuwaelekeza kuwa Waisraeli walikuwa wameondoka kuelekea uelekeo mwingine. Walipoanza kuwafuatilia, yeye akawatoa Waisraeli kupitia mwelekeo mwingine, hivyo aliwaokoa kikachelo. Miaka iliyofuata Waisraeli Walipoiteka Yeriko, Rahabu akaolewa na mmoja wa makachero wale aliyekuwa na nafasi kubwa sana katika jeshi la Israeli. Kupitia ndoa ile, Rahabu alimzaa Boaz, tajiri aliyekuja kumzaa Obedi, aliyekuja kumzaa Yese, ambapo Yese alikuja kumzaa Mfalme Daudi. Wapo watu wanaovichukulia vita ya Yeriko kama vita ya kiroho tu, hasa wakijikita zaidi katika tukio la kuangushwa kwa ukuta wa Yeriko. Wengine wanaichukulia vita ya Yeriko kama vita ya kimwili tu isiyohusisha mambo ya kiroho, hasa wakisoma nafasi ya makachero na kahaba. Ukweli ni kwamba vita ya Yeriko, kama zilivyo vita nyingine zote, ilikuwa na pande zote mbili, upande wa kiroho na upande wa kimwili. Ni makosa sana kuyatenganisha mambo haya mawili katika maisha. Mpaka hapo mtazamaji wa thamani wa Busokelo TV, mpaka hapo utakubaliana nami kuwa mfumo wa ukachero pacha, yani double agency, katika ujasusi wa kutumia wanawake wanaojifanya kama makahaba umeigwa kutoka katika Biblia. Na kualika kuendelea kufuatilia habari na makala mbalimbali kutoka Busokelo TV, na tafadhali subscribe na Busokelo TV. Mpaka wakati mwingine, mimi ni msimuliaji wako Michael Ngilangwa wa Busokelo TV, Njombe.